Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema kuwa jeshi hilo halitamuonea haya kiongozi yeyote ambaye atakuwa chanzo cha migogoro ya ardhi. Akizungumza na wakulima na wafugaji, viongozi wa dini na viongozi wa mila kuhusu migogoro ya ardhi mkoani hapo, kamanda huyo amesema kuwa jeshi la polisi halitaangalia cheo cha kiongozi ambaye atasababisha migogoro kwenye jamii. Mimi ni Albert Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Jamani, kama tunaona kiongozi yeyote ndiyo chanzo cha kutukwamisha, jamani, tusimfumbie macho. Tusimfumbie macho. Haya yote yanaletwa, huyu anajua ni matumizi bora ya ardhi. Veo, mweo yupo, mwenyekiti amefanya nini? Achukuliwe hatua.
Watu wanakodishwa maeneo, kumbe kapelekwa kwenye eneo la malisho, anakodishwa eneo, baadaye unakuja kuwa mgogoro, kesi zinakuja kwetu, lakini mtu kashatoa fedha. Ili tuepuke migogoro hii, yeyote anayependa kukodi eneo nimeagiza apitie kwenye uongozi wa kijiji.
Haya tumeshayasema kwamba matatizo ya wakulima na wafugaji, migogoro ya ardhi itatuliwa mapema kabla ya msimu wa nini? Wa kilimo. Ikitatuliwa mapema kabla ya msimu wa kilimo italeta ahueni wakati wa kilimo, ili watu wasiwe na migogoro ya namna hii.
Nao baadhi ya wakulima na wafugaji mkoani Manyara pamoja na viongozi wa dini wametoa maoni yao juu ya migogoro ya ardhi pamoja na kushauri serikali kuhusu utatuzi wa migogoro hiyo.
Leo huko Mererani, leo huko Simanjiro, leo huko wapi? Mpaka zile hela umeenda kufukua chini milioni 47, mheshimiwa, unazikamata alafu unarudisha. Yaani milioni 40 na zimeenda kukamatwa, mwenye hela yeye ameshakata tamaa. RPC, wewe ni mtu wa hatari sana.
Lakini changamoto iliyobaki ni watu kushindwa kuheshimu matumizi bora ya ardhi, kiasi kwamba kuna vijiji unakuta kuna ng'ombe zaidi ya 20,000, lakini hakuna hata eneo la malisho. Limepangwa ndio lipo, lakini hakuna utekelezaji wa kulisimamia lile eneo.
Wakulima wanyonge wanakosa haki zao kwa sababu ya gari la polisi kutokuwa na mafuta kufika ndani ya eneo la tukio kwa wakati. Wanapodelay kufika kwa wakati, wanakuta mifugo ile imeondoka. Nani wa kumvalisha kengele paka kengele?
Manyara ni miongoni mwa mikoa yenye migogoro mingi ya ardhi na baadhi ya migogoro imesababisha vifo, uharibifu wa mali, ambapo imeelezwa kuwa moja ya suluhu ya migogoro hiyo ni serikali kuhakikisha vijiji vyote vinapimwa katika mikoa hiyo ili kuwezesha matumizi bora ya ardhi.